Ripoti kwenye shule za sekondari walizopangiwa. Tuna wanafunzi zaidi ya 7,550 ambao wamefaulu darasa la saba na wamepangiwa shule za sekondari na walitakiwa waanze masomo yao tarehe 9 ya Januari kwa pamoja kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza. Lakini kwa bahati mbaya au kwa sababu ambazo hatuzifahamu, wanafunzi hao niliowataja 7,550 bado hawajaripoti kwenye shule mbalimbali mkoani Rukwa. Nitumie nafasi hii kuagiza wazazi wote, walezi wote kuhakikisha hao wanafunzi kabla hatujamaliza mwezi Januari, kwa maana mwisho ni tarehe 31 ya Januari, tunawataka wanafunzi wote waliochaguliwa kidato cha kwanza wawe wamesha ripoti kwenye shule walizopangiwa na wanaendelea na masomo yao. Lakini agizo la pili kwa viongozi wa mitaa, kuanzia waheshimiwa madiwani, tukija kuna mtendaji kata, kuna afisa elimu kata, kuna afisa tarafa, kuna mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kitongoji. Viongozi wote hao kila mmoja kwenye eneo lake ahakikishe anafanya msako wa kila mahali kubaini wanafunzi ambao wamechaguliwa kidato cha kwanza na bado hawajaripoti, wapite kwenye nyumba zao na wawaambie wale wazazi kwamba tunawataka hao wanafunzi waripoti kati ya tarehe 30 na 31 ambayo tutakuwa tumemaliza muda uliotolewa na serikali wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kuripoti. Kinyume na hapo, itakapopita tarehe 31 na bado kuna mwanafunzi hajaripoti, tunaanza kuchukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo niombe kwa wale viongozi ambao tuko pamoja hapa, watumishi ambao tuko hapa, lakini na wanafunzi ambao mnarejea kule mitaani, mkatoe ujumbe huu mahususi kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa tunawahitaji waje wajiunge kwenye shule kidato cha kwanza, waendelee kwa pamoja na wenzao. Elimu oye! Samia Suluhu Hassan oye!